Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Juma Lokole ameweza kuweka hadharani kuhusiana na penzi jipya la Esma Platnumz, na tunaona ameweza kuandika kutoboa siri hii nzito inayomhusu Esma Platnumz, ambapo kuna mambo ambayo ya kuzingatia na inabidi unisikilize mwanzo mwisho. Kwa namna moja ama nyingine utaelewa ni nini ambacho namaanisha. Sasa aliandika hivi Juma Lokole aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika maneno yafuatayo baada ya Coy Mzungu pamoja na Esma video yao kusambaa ikionyesha wananyweshana juice, au sio? Sasa Juma kaandika hivi, makubwa haya, wenye mimba mbona watazaa mapema? Sasa maana yake ametoboa siri bwana Esma Platnumz, yawezekana ni mjamzito. Yawezekana ni mjamzito. Na akaendelea akasema kwamba punde narudi na taarifa umbea wa moto. Kwa hiyo sasa means kwamba inamaanisha kwamba Esma Platnumz kwa sasa siri imevuja. Siri imevuja, manake Esma Platnumz ni mjamzito na ujauzito huu inawezekana ni ujauzito wa Koi. Sasa ndo kitu kama hivyo. Sasa watu walikuja kutoa maoni yao baada ya kuandika haya Juma Lokole akisema kwamba makubwa haya, wenye mimba mbona watazaa mapema, na akamalizia kwa kicheko katika peji yake Instagram. Mmoja akaandika kwamba hawaendani hata kidogo. Akisema kwamba Esma hata nao jamaa hawaendani. Mwingine akamjibu chini akasema kabisa. Amesema Easter bwana anatumia jina gani? Coy Mzungu. Ardhi na mbingu. Mwingine sema wanakuuliza jina la huyo. Okay. Aya, mmoja akaandika, mwingine sema ila hizi funga za siku hizi hapana. Yaani unajua sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wana kidogo wanazingua, sio kipindi chake. Mmoja sema tabu tupu, lakini hii video nadhani ni before Ramadhani ndio alikuwa na hizi nywele. Aya, mwingine akasema kwamba mtihani kushinda tu na njaa. Amesema yani ni kujishindia tu njaa. Mwingine akasema kwamba only 30 days tunashindwa kujiheshimu. Mtihani mkubwa. Sema hii video ni kabla Ramadhani au sio? Kule Snap ni maanake ilitumwa video kule Snap. Haya, mwingine sema kwani yeye afungi. Sema yani udada asipojitambua sehemu zake za siri zitateseka sana. Akisema kwamba asipojitambua itakuwa ni noma sana. Mwingine sema if she is beauty with brain her private part will not suffer. Kwamba kama yuko vizuri katika brain, private part zake haziwezi kusuffer. Msema acha hivi tafuta hela maana hata perfume huna. Mwingine akasema kwamba si wote tuna shida kama wewe. Haya. Mwingine akaandika maoni yake hapo chini, akasema kwamba jamaa kajitwisha jenereta lenye shoti. Yani Koi bwana amejitisha jenereta lenye shoti. Yani maana yake kujitisha jenereta lenye shoti maana yake utaungua tu, utapata shoti, utapata ajali kidogo. Haya, mwingine akaja hapa akasema kwamba sasa unafurahia sehemu za siri za dada yako Esma kuteseka, Juma akili wewe huna. Haya, mwingine akaandika kwamba kwa hiyo na hapo tusubiri harusi. Kwa hiyo na hapa na sisi tunani harusi. Mkisema Esma alisema sasa hivi hataki. Mwingine akaandika kwamba na hivi haiwezekani kulia kimya kimya bila kujirekodi. Sema hata mimi nashangaa. Alafu umbea kujirekodi wenyewe hata unoge, wanatafuta kikitura ya umbea, kamera inatikisika kidogo, hata hamuoni vizuri, mara mbea anguke, yani heka heka. Sio hii wanajirekodi kipindi wenyewe. Kwa hiyo yani hivi kweli umbea ambao ni mzuri ni ule ambao wa kujirekodi au wa kurekodiwa? Haya bwana, tukutane katika Mange App. Mkisema yani hii wamejirekodi rasmi kuituma Insta inoge, hata nataka video mpaka watu tunauliza nani kaisambaza kama Nandy. Haya bwana, mkisema aibu naona mimi au sio? Mkisema bora we. Haya, mwingine akasema kwamba huyu atoki na Uchebe natoka na Koi. Au sio? Kuna mtu anasema kwa kweli anataka utusawishe kuwa anatoka na Uchebe.
Mwingine sema kwamba yani ni mimi nimependa sana, unaambiwa ukijua kuchezea wadada wa wenzio na dada yako anachezewa. Sasa hapo anaona akapata, lakini huyo chakula cha wafanyakazi wa kaka aibu ya kiwango cha juu. Kwamba wale wafanyakazi wa kaka, hapa anazungumziwa Diamond, kwamba ndio chakula chao hiki. Sasa jamani, hatari sana. Mwingine akaandika kwamba hiyo juisi Esma hajanywa mjue. Mwingine anasema kwamba hawa anaigiza juisi hainywi, hata mimi nimeona. Mwingine sema Esma kaishiwa jamani, mwanaume mweusi kama usiku wa Mbagala. Kwamba Koi ni mweusi kama nani wa Mbagala. Ah jamani. Aya, mwingine sema yule dada wa Marekani anatamani ungempa hii habari, huyu umegoma kabisa. Juma unatoa za ndani mwenyewe. Aya, mwingine sema shaitoaga hii muda. Alishasema zamani, nyie ndo mko nyuma. Mange alituambia last month, manake na mwezi uliopita Mange Kimambi aliweza kuzungumza hii habari. Haya. Mwingine ila Esma safari yake ya kufika mbinguni itakuwa na vikwazo vingi sana. Haya, mwingine sema sisi je tutapataje kupona tusipo ujali wokovu? Vijana tulio okay. Mwingine anasema sijui walitokea wapi wajawazito jamani. Haya. Mwingine sema alafu nashangaa kwa nini wanamwacha huyu dada? Sa mtu hahudumii chochote, haulizi kodi na pesa ya kula. Sapo si ndio mwanaume anatakiwa ukae jamani, utulie. Akisema kwamba wanaomwacha Esma ni kwamba inakuwaje. Haya, mwingine akaandika kwamba afu kesho anafunga Ramadhani. Anasema huyu dada wa Mondi ni sana mwezi wote huu anazini hadharani, alafu ni mtoto wa Kiislamu. Haya, mwingine sema tunasubiri na kulala, mtuletee tuone. Kwamba subiri ile video ya kulala. Mwingine akaandika lakini wamependezana bwana, unafiki mbaya, mapenzi yakiisha na kazi ya Koi Wasafi itakuwa imefika mwisho. Mwingine sema bora tusogeze muda wa daku, maana nilikuwa nimeshaanza kusinzia. Haya bwana. Mwingine sema nimekosa soko, nimeanza kuzagamuana nyie kwa nyie. Kwamba wamekosa soko, wanaanza kuzagamuana wenyewe kwa wenyewe. So ndo hivyo, maoni ni mengi, siwezi kusoma yote, lakini ndo hivyo. Juma Lokole anasema kwamba tayari Koi ashampa ujauzito. Ashampa ujauzito Esma, na kuna namna moja ama nyingine Esma Platnumz bwana, sasa hivi ni kwamba yupo au sio, yupo bize katika penzi lake pamoja na Koi, na inawezekana kabisa pengine ikawa kuna chochote kitu pengine kimeshaingia tayari. Kwa hiyo wewe cha msingi dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.